Ni muhimu kufanya maombi ya kusafisha njia yako. Kuna wakati unaweza kupitia nyakati ngumu, kila unalolifanya likawa haliendi. Njia zako zote zinakuwa ni ngumu. Unajaribu hiki kimekuwa hakiwezekani. Unajaribu kufanya hili limekuwa haliendi. Leo nataka nikuonyeshe umuhimu wa kufanya maombi ya kusafisha njia. Kila mmoja ana njia zake za mafanikio. Ana njia zake ambazo Mungu anatumia kuleta baraka. Adui anaweza kuweka vizuizi, vipingamizi. Kila unapotaka kufikia mafanikio yako au mipenyo yako, unakutana kisiki. Unakutana kitu ambacho kinakuzuia. Hivyo unajikuta ni mtu ambaye unaangukia mahali fulani. Kila unapojaribu kupambana iweze kutimiza ndoto zako, kuna kitu kinakuja kuzuia. Kinakuja kusimama mbele yako. Kizuizi kinainuka. Unajikuta umekwama hapo na wakati mwingine umerudi nyuma. Ninakuombea Mungu akupe neema ya kuvuka mahali hapo. Biblia inasema nasi kwenye kile kitabu cha Kutoka, ile sura 23 mstari wa 20. Tazama mimi nitatuma malaika aende mbele yako ili akulinde na njiani akupeleke mpaka mahali pale nitakapoweka tayari. Kuna mahali ambapo Mungu amekuandalia patakapokuwa tayari. Mungu kuna mahali pazuri amepaandaa kwako, atakusaidia. Kitabu cha Mithali sura ya 3 mstari wa 5 hadi ule wa 6 anasema kwamba mtumaini Bwana kwa moyo wako wote. Mungu ukimtumaini yeye atayanyosha mapito yako. Mtumaini Mungu kwa moyo wako wote. Weka imani kwa Mungu. Punguza kuona kwamba haiwezekani. Punguza kuona kwamba ninaishia hapa. Jipe moyo. Mungu atafungua njia zako na mipenyo yako itaenda vizuri katika jina la Yesu. Kitabu cha Zaburi 25 mstari wa 4 anasema, E Bwana, unijulishe njia zako, nifundishe mapito yako. Ni maombi yangu mbele za Mungu akujulishe njia, akufunulie mapito ambayo Mungu anapitia kutuletea baraka. Ni maombi yangu mbele za Mungu, kila mahali ambapo adui aliweka uharibifu, Mungu akapasawazishe. Malaika wa Bwana waende mbele yako wakapasawazishe katika jina la Yesu. Isaya 40 mstari wa 4, Biblia inasema kwamba kila bonde litainuliwa na kila mlima na kila kilima kitashushwa. Anasema kwamba palipo popotoka patakuwa panyofu, palipo pata hali ya uharibifu Mungu atapaweka kuwa tambalale. Ni maombi yangu mbele za Mungu aweke tambalale kwenye njia zako. Kila vilima vilivyosimama mbele yako Mungu akaviondoe. Mungu akaviondoe kwa jina la Yesu. Isaya 45 mstari wa 2 anasema nitakwenda mbele yako, anasema nakupasawazisha mahali ambapo pameharibika. Mungu ataenda kupasawazisha na malango yako yataenda kuwa sawa. Ataenda kuyavunja malango ya chuma, malango ya shaba yote yatavunjika mbele yako. Tuende mbele za Mungu sasa. Sema, Baba, katika jina la Yesu, nimekuja mbele zako. Ninaomba unyooshe njia zangu, safisha njia zangu. Kila mahali ambapo adui ameweka mitego, hiyo mitego ninaitegua katika jina la Yesu. Bwana Yesu, ninaomba neema ya kusawazisha njia yangu katika jina la Yesu. Anza sasa kuingia kwenye maombi. Vunja kila malango ya chuma ambayo yamesimama kukuzuia, ambayo yamesimama kuzuia mipenyo yako. Kila malango ya chuma nayaangusha kwa jina la Yesu. Kila malango ya chuma nayabomoa kwa jina la Yesu. Na kuombea Mungu akuondolee kila kizuizi. Hayo malango ya shaba ambayo yamesimama kukuzuia nayavunja kwa jina la Yesu. Toka, toeka kila malango ya shaba, kila malango ya chuma yanayozuia mipenyo yako, yanayozuia breakthrough zako, yanayozuia watu muhimu kwenye maisha yako. Katika jina la Yesu tunakuombea kila kizuizi kwenye njia yako saa hii kiondoke sasa. Tunasafisha njia, safisha njia pamoja nami, safisha njia ya baraka, safisha njia ya watu wema, safisha njia ya kuletea taarifa njema katika jina la Yesu. Ile njia iliyoharibiwa, ile njia iliyojaa utelezi na kiza, iliyokuwa imefungamana hata huwezi kuvuka. Kila ukitaka kuvuka kufika mahali fulani unaona kizuizi. Na kuombea Mungu akupe neema ya kufika ng'ambo. Mungu akupe neema ya kuvuka ng'ambo katika jina la Yesu. Neema Bwana iwe juu yako, mkono wa Bwana ukusaidie. Kila giza naliondoa kwako. Mungu akupe kushinda zaidi ya kushinda katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Kila kizuizi kikuachie sasa, kila uchafu kwenye njia yako uondoke sasa. Nasafisha njia yako, nasafisha mapito yako, nasafisha mipenyo yako, nasafisha vitu vyako katika jina la Yesu. Na huo moyo wako ambao umejaa maumivu, uliojaa uchungu, Mungu aufungue sasa. Kila kifungo, kila uzito na uondoa. Toka uzito wote, toka uzito wote, toka uzito wote, toka kila kizuizi kwa jina la Yesu. Vizuizi vyote toka, Toka kwa jina la Yesu. Vizuizi vya imani, vizuizi vya huduma, vizuizi vya kazi, vizuizi vya ndoa, vya mahusiano, vya mipenyo ya kifedha, vyote na viondoa kwenye njia yako. Mungu akusaidie. Wengine mnasoma, Mungu awape neema, Mungu akufungue kwa jina la Yesu. Mungu akutetee na kuombea ufungulivu, na kuombea ufungulivu, na kuombea ufungulivu. Mungu akufungue ufahamu, Mungu akupe wepesi kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Kila uzito na uondoa, kila uzito na uondoa. Mungu akuweke huru sasa. Pokea uhuru wako, pokea ufungulivu wako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Neema ya Bwana inaokoa ikuokoe sasa. Pokea ukombozi, pokea wokovu utokao kwa Bwana katika jina la Yesu. Kila kifungo cha njia zako na kiondoa. Toka vifungo vya njia, toka vizuizi kwenye njia, toka kila mabonde, toka kila milima ambayo imesimama mbele yako. Roho za majaribu yasiyoisha, roho za vipingamizi, toka vipingamizi. Kila ambaye amesimama kukupinga, iwe kwa maneno, iwe kwa uchawi, iwe kwa nguvu za giza, leo wakuachie, ondoka, toka kwa jina la Yesu. Ninakuamuru sasa, hauna mamlaka juu ya mtu huyu. Kuanzia wakati huu navunja kila nila, navunja kila kamba zinazokurudisha nyuma. Neema ya Bwana na ikufungue, mkono wa Bwana ukuweke huru katika jina kuu la Yesu Kristo aliye hai. Natamka baraka za Mungu na wepesi, njia zako zifunguke. Unataka kusafiri, unataka kuelekea mahali fulani, unahitaji kukutana na watu muhimu kwenye maisha yako, Mungu akupe kibali cha njia, Mungu akupe kibali kila utakapoenda kwa kubarike kwa jina kuu la Yesu Kristo aliye hai. Amen. Mungu wa mbinguni akubariki. Naitwa mwombezi Pastor Godwin Ayubu Ndelwa. Niliomba pamoja nawe. Naamini kwamba maombi haya yamekuwa tiba na dawa kwako. Naamini Mungu amekuhudumia na amekubariki. Unaweza ukaendelea kupokea vipindi vya kiroho na vya maombi kwa njia ya WhatsApp. Ukiingia WhatsApp, unaweza ukanitumia jina lako ukaniambia naitwa fulani fulani, nami nikaisave namba yako. Utaona kwenye status yangu nimeweka linki mahali pale ambayo itakupeleka moja kwa moja kwenye chaneli yetu ya maombi. Mwanzoni nilikuwa nawatumia maombi watu, lakini imekuwa ni ngumu kwa wakati huu kwa sababu ya mifumo ya kiusalama ya WhatsApp, imekuwa ni vigumu kumtumia kila mmoja. Lakini pia unaweza kaendelea kupokea vipindi vya kiroho kwa njia ya YouTube kwa kuandika Maombi ni Dawa, na una subscribe mahali hapo na kuwa mmoja kati ya familia wa Maombi ni Dawa. Lakini pia unaweza kaendelea kupokea vipindi vya kiroho kwa njia ya TikTok na Mungu atakuhudumia. Ikiwa umebarikiwa na huduma hii, umeona Mungu amekufungua na amekutendea mema, unasema mtumishi wa Mungu, nahitaji kuachilia sadaka yangu ya hiari kusindikiza maombi haya, karibu kwa namba iliyoandikwa sadaka, hiyo namba ya M-Pesa. Naamini Mungu atakuhudumia na kutendea mema. Mungu akubariki, akutendee mema. Uwe na wakati mzuri.